Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amevunja kamati ya kusimamia huduma ya maji kijiji cha Mpwayungu na kumwagiza mhandisi wa maji wa wilaya ya Chamwino Godfrey Mbabaye aunde kamati mpya. Waziri Mkuu amechukua hatua hiyo baada ya kutoridhishwa na utendaji wa kamati hiyo ambayo ilishindwa kutekeleza majukumu yake ikiwemo ujenzi wa vituo vya kuchotea maji licha ya kukusanya shilingi milioni 20 kwa mwezi.
Nimevunja kamati, mhandisi anakuja Jumatatu, anakuja kuitisha mkutano, pendekeza wajumbe wa kamati ya maji. Na engineer, kamati za maji hizi, shida za maji zaidi ni wakina mama. Kwa hiyo kwenye idadi ya wajumbe wa kamati hiyo, theluthi mbili wao wakina mama ndio wenye uchungu wa maji. Kama mwenyekiti atakuwa mwanaume, mwanamke ni bwana katibu au mwanamke, au wawili, mmoja au mwanaume au mwanamke, ili na wajumbe huku sehemu kubwa wao wakina mama ambao kweli wana uchungu, watasimamia maji, watakusanya hela, watapeleka kwenye nani, kwenye maeneo ya wananchi, ili maji hapa yaendelee kutolewa. Hatuwezi kuwa na mradi wa maji hapa mkubwa, tunakusanya fedha nyingi halafu hazijulikani zilipo. Na uombe statement ya benki, ikiwezekana upitie benki, chukua statement kabisa, uje hapa ujue fedha zilizoko benki kiasi gani. Wananchi waambiwe kwamba kule benki mfuko wa maji ziko kiasi kadhaa.